Shukuru kwa hii nafasi, naomba huruma zako na neema yako juu ya maisha yetu tutakapojifunza injili yako Baba, ikafanye kazi ndani yetu. Kwa Yesu Kristo tunaomba kwa kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, watoto sasa mwachukue kwa ajili ya utulivu na kutulia mbele za Bwana.
Somo letu la leo kichwa chake ni kuhusu maonyo, yaani kuonywa, warning. Kuna faida ya kutii kuonywa na kuna hasara ya kutotii nini?
Kuonywa.
Kuonywa ni njia moja ya kukurekebisha ili uache lile tendo lililo bovu ukatende tendo lililo jema. Na wakati unaasi tendo lililo jema na kukumbatia tendo lililo baya, kwa kila tendo lazima upate mshahara wake. Ukisoma kitabu cha Mithali 29 kuanzia penyewe, Mithali 29:1,
Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafula, wala hatapata dawa.
aonywaye mara nyingi akishupaza shingo.
Atavunjika ghafula, wala hapati dawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuonywa mara moja na kuna kuonywa zaidi. Sema zaidi. Yaani sasa imepita kiwango, utavunjika kighafla wala hautapata dawa. Ndio unaona watoto wengi wameonywa na wazazi wao mara nyingi na wasikii, mwishowe wanamalizia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Serikali inaonya wananchi. Mchungaji pale kanisani anatumia roho ya Bwana kuonya kanisa wawache hizi vituko, na wengine ni kupuuza na kutotii. Kuna watu kadhaa katika maandiko walionywa lakini hawakusikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee kitabu cha Isaya 38:1 mpaka 3. Kabla hajaisoma, wacha nikuelekeze kidogo. Huyu na nabii Isaya alitumwa kwa Hezekia kumuonya au kumweleza afanye jambo fulani, asipofanya atakufa wala hatapona. Hebu nisomee nisikie. Isaya 38.
Isaya 38:1.
Ndio.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Ndio.
Basi Hezekia akajigeuza.
Shikilia hapo. Atengeneze mambo ya nyumba yake, maana nini? Atakuwa. Mungu akikuonya, wachana na hili njia ni mbaya, utapotea na usikii. Hebu tuone Isaya, Hezekia, Bwana akamtuma Isaya nabii aende mpaka kwa Hezekia amweleze ya kwamba tengeneze mambo ya nyumba, hatakufa wala hatapona. Je, alitii? Fungu la 4, changamka haraka.
4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Kwa nini Hezekia aliongezwa miaka? Hebu soma hilo fungu la tatu hapo, ilikuwa imebakia hapo.
Pili, basi Hezekia akajigeuza,
Hezekia baada ya kusikia maonyo hapo na hapo akachukua hatua, akapiga mauta kwanza kuifanyia maonyo kazi, kuishughulikia. Endelea.
akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema,
Jambo la kwanza ni gani? Endelea kusoma mwalimu, usirudi nyuma.
Akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako,
Akasema nini? Ndiyo, ndiyo, mbele za Bwana kwa moyo mkamilifu na
kutenda yaliyo mema machoni pako.
ndiyo.
Hezekia akalia sana sana.
Lakini hapo ukionya mtu atawezi lia. Mtu amefura tu kama mandazi imewekwa beki.
Kwani ndio kanisa peke yake? Wacha niende nione atapata wapi fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo fungu la kumi ndio huduma ikaanzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye tunakutolea ndiye akaanzisha.
Wakati unakemewa mpaka unaona kwa nini nakemewa mbele ya watu? Unapokemewa hiyo ni warning unapewa, maana yake usirudie kosa. Vile Midali amesema vizuri ya kwamba atavunjika wala hapati dawa. Hakuna dawa kwa yule mtu aliyepuuza maonyo, hakuna. Wengine wanaishia makaburini, wengine wanaishia kifungoni, wengine wanaishia kulia usiku na mchana, na hakuna anayefuta machozi yao. Kwa sababu ipi? Walipuuza maonyo ya Bwana. Hezekia akalia sana. Kabla Isaya hajaondoka kwenye mji, hajaenda mbali, Mungu akamrudisha. Enda Hezekia, soma hiyo ile.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako
Ndiyo, ndiyo, Bwana wa Mungu wa Daudi baba yako, ndiyo.
asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Haleluya! Kuna faida ya kutii sauti ya mtumishi wa Mungu. Kuna faida ya kupokea hiyo ujumbe itokayo kwa mtumishi wa Mungu ambaye amepewa na Mungu mwenyewe. Nikikwambia hii ndoa hii usiende nayo, mnachukuana tu roho juu. Kuna ndoa, kuna hisia, kuna sura na kuna tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine umeoa tu sababu ya sura, wacha sura zianze kuchakarika, unaanza kutafuta sura zingine tena, ikichakarika unatafuta nyingine. Sisi tulikaa chini ya maonyo ya mchungaji wetu, akituambia hili tunalitii na tumuonyeshi ya kwamba tumefika, bado tuko chini yake. Hata napoongea sasa hivi anaweza tuma mimi na niende. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza hata amrisha James, niko na shughuli, tafuta mtu endeleze ibada hapo, wewe endeleze ibada penye niko huko, sitakuwa. Mtatii. Haleluya. Mungu Katika kitabu cha Mwanzo 4:6, 6 mpaka 7. Kuna wandugu wawili walitoa sadaka mbele za Bwana. Mmoja akatoa sadaka ya mnyama, mwingine akatoa mazao ya nchi, maboga maboga, makabeji hizo, watermelon, maembe, mapera hizo, akaweka hapo. Wote wakatoa mbele za Bwana kwa siku moja. Na mmoja wao sadaka ikakubalika, ya mwingine haikukubalika. Soma tuone habari.
Mwanzo 4:6.
Ndio.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Ndio.
Kama ukitenda vyema, hutapata kibali.
Ndio.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Piga Bwana Yesu makofi. Mungu akamuonya. Ameona jamaa amekaa na msongo wa mawazo, amefura, roho inauma, mawazo mabaya, nitaua. Usipotenda mema, dhambi inakuotea. Mungu mwenyewe anamuonya. Kwa sababu ya kiburi aliyo nacho, akapuuza, akachukua ndugu wake
Akasonga naye mbele akamuua. Hebu soma 8 mpaka 12. Hiyo ile 8 mpaka 12.
8.
Ndio.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua.
Ndio.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapolima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si unaona sasa amepuuza sauti ya Mungu. Mungu anajua Kaini amepotea njia na akamkujia kwa upole. Kaini, usipotenda mema dhambi inakuotea.
Akapuuza. Mwishowe akachukua ndugu wake na kwenda kumuua.
Huyo Mungu huyo huyo kumuuliza, mbona umetenda tendo hili? Akamjibu Mungu vibaya. Mungu naye akaachilia laana. So wanaopuuza maonyo ya Bwana wanamalizia vibaya. Hujaiona wanandoa ukinitukana tena na kuchoma na maji moto. Wewe pia na ile roho ya kiburi. Unafanya nani? Maji. Unachomeka. Unachoma vibaya sana kwa sababu umepuuza maonyo ya Bwana. So wakati mimi nakuonya hapa, nikikwambia fuata hii njia na hutaki kusikia, ina maana kama usikii sauti ya Mungu,
unasikia sauti ya nani? Ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Unasikia sauti ya nani?
Ya shetani. Yes.
Tenda mema. Tukikwambia njia ya Wasai ni mbaya, wakati wanasimama nikisema kwamba mnayekimbia kwa Wasai, kwa miungu, kunua maombi, mtoke huko, mnanikodoa jicho tena. Wakati nilikuwa naonya, mmoja amekaa hapa mbele anaangalia komando, hao wamekaa pale nyuma, wanaangaliana hivi.
Mtu amemwambia maneno.
Sasa hiyo wanamalizia wapi? Zingatia maonyo. Hata wewe mtoto unapoonywa na mzazi wako, wachana hii njia si nzuri, sikia. Ndio walimwengu wakisema kwamba asiyesikia la nini?
Ufanywaje? Yanayomkuta ni ipi? Yanayomkuta ni ipi? Asiyesikia la mkuu hufanya nini? Hiyo pia ni ngumu nyinyi kusema pia, mpaka pastor apige nduru alie, machozi toke ndio mseme. Haleluya! Lazima usikie maonyo ya Mungu. Sodoma na Gomora kwa nini iliteketezwa? Mungu alitaka kuiteketeza na yule mtumishi wa Mungu aliyekuwa pale, akina Lutu, akina Nuhu na ile familia kwa jumla. Mungu akasema hapana, kuna watu hapa wanaweza sikia sauti yako wageuke, waache njia mbaya, wapone. Mungu akapeana masiku, bado tabia ni zile zile, na ni usherati, ushoga, na ikaendelea sana kwa kasi. Mwishowe Mungu akaambia ile jamii iliyomheshimu watoke, anataka kushukisha mapigo. Amen. Mwanzo 19 17 mpaka 26. Tusikie jinsi Mungu alionya watu wa Sodoma. Hata kama sio pasta atakuonya, kuna mtu kwa boma unaishi hapo, ataona mienendo yako sio nzuri na atakuonya. Mungu anamtumia kukupea warning, na ukipuuza atakupata. Changamka.
Inasema, ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Ndio. Ndio.
18. Lutu akawaambia, sivyo, Bwana wangu, tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, niukimbilie nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. 21. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili kwamba.
Ndio. Shikilia hapo kwanza. Utasoma fungu la 26. Soma hapo 26 hapo.
26.
Ndio.
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Wakati walionywa wasitazame nyuma, mpaka mke wa Lutu akaonywa usitazame nyuma. Kupiga hatua, kibeti kimeshuka, mji unachomeka, akatazama nyuma, akawa nguzo la chumvi, mnara wa chumvi, kwa sababu alipuuza sauti iliyemuonya asitazame nyuma. Sasa ambao unaenda kwa mganga kisiri, ni mapigo ngapi unatoka nayo? Ukikuja kwa Pastor James ikikemea iendi, Mungu amehusika hapo. Sometimes tusikie maonyo na tuyafanyie kazi, tuache kupuuza. Unajua hata tukisema tukuja hapa ibada mapema, hiyo mnaonywa na msikii. Mwache kuchelewa, hiyo ni matangazo ama ni kuonywa? Tuende tu kwa ukweli. Hiyo ni matangazo ama mnaonywa? Msikuje mmechelewa, lakini tunakuja. Ni nini inapatikana asubuhi? Uzito mwezi amka. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Hey. Hata kama nyinyi wanandoa, mambo mengine mnamaliza mapema, msingoje saa. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Mnamaliza mapema, piga nguo basi mapema vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Si ati asubuhi sasa unataka kupiga nguo basi na stima imeenda. Acha mchezo, sema shetani ashindwe. Sitaki kuingia sana hapo, watu zinaweza waunga. Alipoambiwa sitazame nyuma, naye akatazama nyuma, akageuka chumvi. Wakati unaonywa kwenda kwa miungu Haifai, wewe usikii. Kwani huwa naishi na Pastor James? Saa hizi walioonywa wanapitia ni kwa vile hawawezi sema, hawawezi sema, anakufa tu ndani ya roho.
Haleluya.
Nisomee kitabu cha Samueli wa kwanza 15. Kuna mtumishi, hata kama mtumishi wa Mungu umejazwa na Roho wa Bwana na unaonywa katika njia zako zisizofaa, tii na uache njia mbaya. Sauli alikuwa mfalme, amejazwa roho ya ufalme, naye Bwana akamtuma aende apigane na auwe kila kitu, asibakishe hata moja. Makosa ya Sauli ni hii, yeye alienda kaua madhaifu dhaifu, zile nononono nzuri na wanawake wazuri, akawasaza hai na akarudi nao kwa kambi. Ikawa masaa ilipofika, Mungu akasikia sauti za kondoo zinalia kwa hema ya Sauli. Kumbe Sauli hakufuata agizo la Mungu ya kwamba aende na auwe wote, asibakishe moja hata moja. Yeye alienda
akaua wadhaifu, wale wasichana wazuri wazuri akabakisha.
Samueli wa kwanza 15:3 mpaka 9. Habari ndio hiyo.
Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Ndio. Sikia, mpaka mtoto anyonyaye auawe. Wewe unafika pale na huruma zako. Siku Mungu atanioda hapa nisihurumie mtu wakati nakufukuza hapa. Huenda tu ukilia matendo yake kufuata. Badilika. Jenga huduma ya Bwana jinsi huduma ilikujenga ukafika hiyo kiwango. Wewe pia jenga mwingine, sio kuharibu. Ukipata mwingine amekemewa, ameonywa na sikii, ona vile unamjenga, unamwambia hapana, huyu ni mtumishi wa Mungu. Ukisikia anasema hivi na hivi, ujue Mungu anakutakia maisha mazuri. Lakini wewe tu sasa kwenda kuongeza fitina, ndugu yake problem na shida na matatizo yanaongezeka. Tunaposikia sauti ya Mungu, maonyo ya Bwana, kuna faida ndani. Na kama tumepuuza kuonywa na Mungu, maonyo ya watumishi, tunapata hasara. Na anabarikiwa. Endelea kusoma.
4. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu, askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao.
Ndio.
Maana mliwatenda wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. 9. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Sikia, yale mambo mabaya na kibovu ndio waliharibu, lakini yale mazuri
walibakisha wakaenda nao. Najua hapo kulikuwa na komanda.
Hawa warembo 10 hawa siwezi oa, hawa acha nipeleke kwao. Haya, mwingine alikuwa hapo chifu, hizi mbuzi zote na niko na bucha, niko na bucha, wacha niende nifungue bucha. Mungu alitoa oda, uende muue kila kitu,
hata nyumba isibaki imesimama. Hawakusikia sauti ya Bwana. Sauli akabakisha. Hiyo ndio sababu Mungu alimkataa Sauli na akamchukia na akamkataa kabisa. Hata Samueli alimulilia Mungu, jamani, usimwache Sauli, ni mtu wako. Mungu akasema kama nimemkataa, nimemkataa. Wewe ni nani mkubali?
So kuna hatari ya kuonywa na unapuuza. Unaweza lilia mtu hapa na kumbe Mungu alikukataa. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kumbe Mungu alimkataa, asonge akisonga. Ambia nafsi yako, nisiwe miongoni mwa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Chunga yasikupate. Haya mafunzo ni mazuri kwa Mkristo. Ndio Mungu akachukua ile ufalme kwa Sauli akapeana kwa Daudi, maana Sauli alizidi kuwa na makosa. Mungu amemwacha bado amekaa kifua, anafanya vitu kifua, wanapigwa mpaka wanafukuzwa, wanauawa. Yeye anakimbia kwa mwanamke mchawi ili ampigie ramli ajue kwa nini wanashindwa. Vitu ambavyo Mungu alikataa uganga na Mungu akakataa yeye kubakisha vitu.
Nani hapo na hiyo tabia? Wanaambiwa enda kwa hiyo shamba ukule maembe lakini usibebe.
Wewe unaona una sosi zingine unaweka huku, unaweka huku, unaweka huku, unatoka nayo. Kabla hujafika mbali, maembe zile zinaanza kuongea kwa mfuko yako. Bwana turudishe Bwana. Ukiambiwa he, fata hiyo, wacha hiyo, wacha. Kwa hiyo kuna faida kumtumikia Mungu kwa maonyo ambayo ametoa, utabarikiwa. Hata kazini, bosi akikuonya unakuja umechelewa, nini kitatokea ukizidi? Si utawekwa pembeni? Anayetii maonyo ataingia, ataendelea na kazi. Leo mafundisho ya wiki mzima hii mwezi imekuwa tu kuonya tu watu tangu mwaka ianze. Kuna kitu Mungu anazungumza na mtu hapa. Hata ukionya mtoto wako, mwanangu, hiyo boma sio boma ya kuoa, na mtoto wako amejikaza tu, ako pale kila saa, jioni hapo, ukimtuma dukani anachelewea tu hapo, chai imechemuka imepoa, amechelewea tu hapo, ukitoka unampata hapo. Hata wewe mke, mume akikuonya akataki kukuona kundi ya wanawake kadhaa, sikia, ana sababu. Hata wewe mume, mke akikueleza huyo bwana watembea na yeye simpangi, ako na tabia mbaya, atakufundisha kula kwa hoteli, atakufundisha kutafuta dogo dogo na kubwa kubwa, na wewe usikii. Baada ya mwezi mmoja, oh, unakuja nyumbani saa 8 usiku. Maonyo ina maana, na nimewapea mifano, na hata Yesu mwenyewe akaonya mitume wake kwenye Biblia, nimekwisha waonya mbele, watatokea manabii, makristo wa uongo, wakifanya ishara na maajabu na kupoteza hata mkini wateule. Yesu alitoa warning mapema, lakini watu hawataki kusikia maonyo. Unaenda pale unapata hasara. Wale wenye walikufa Shakahola wangesikia maonyo ya maandiko wangefuata, wangekuwa hai mpaka saa hii kama wangefuata maonyo. That's why nakwambia tegemea kusoma neno. Roho Mungu akuongoze, Roho Mungu akuweke kwenye njia iliyo sahihi. Wewe unaona umefika, mimi ni askofu, mimi nitaonywa aje?
Nitaonywa na nani? Kwa hivyo mpendwa, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Huwezi sema unapanda madharau na kiburi uvune mema.
Ukisoma 14 kitabu cha Ufunuo 9. Sikia mke wa Lutu alibaki bonde la chumvi hapo. Ndio naona wamama wakienda kuombana chumvi hawaiti chumvi, ati mke wa Lutu atajaa ndani ya sufuria. Unasikia tu mama amenituma nisaidie dawa ya, kwani mboga ni mgonjwa, imepigwa na malaria. 14:9.
Ufunuo wa Yohana 14:9.
Ndio,
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu.
ndio, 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 ndio. Shikilia hapo, jifunze kutenda mambo mazuri, maana wakati uko hai, popote unapoenda
Matendo yako yanafuatana na wewe. Hapo kwa Ufunuo tumeona kusujudia sanamu ya yule mnyama na kumwabudu. Mwisho tutaenda motoni. Ukisoma Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 24 nikimalizia,
Timotheo wa kwanza 5:14.
ndio sikia.
Basi napenda wajane ambao si wazee waolewe, wazae watoto, wawe na madaraka ya nyumbani, ili wasimpe adui nafasi ya kulaumu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata pia wale wasiooa bado, wajane bado vijana, badala ya kutafuta baba sukari, tafuta bwana uolewe na uzae, si ati unapima. Bwana Yesu asifiwe. Na ufanye nini? Na uzae. Umesoma kitabu gani? 5:24. Aya, soma 24.
Dhambi za watu wengine zi dhahiri,
Dhambi za watu wengine ziko tu wazi. Hata hapa ndani ukiangalia, mtu anafanya tu dhambi wazi, ashtuki, ako mbele uwepo wa Bwana, hababaiki. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuja tu anatafuna tu ilizi yake ya mganga tu live. Mtu anakuja tu na Bwana mtu amemshika mabega hivyo anaingia tu ibada. Ziko dhahiri. Hiyo ni chache naguzia, tuendelea kumalizia.
zatangulia kwenda hukumuni,
Zinatangulia kwenda zinahukumiwa,
wengine dhambi zao zawafuata.
wengine dhambi zao. Nani angependa dhambi yake imfuate penye anaenda imfuate tu? Hebu nione mkono. Ili dhambi zako zisikufuate, kataa dhambi. Kaa mbali na nini? Na dhambi. Hata uende kanisa lingine na ile dhambi wamekukemea hapo penye ulikuwa na hutaki kuacha, itakufuata. Hata uwe nabii, uwe mtumishi, uwe ni mwimbaji, na wamekemea dhambi fulani na ukaona kanisa zimejaa, wewe unaingia na hivyo tu, na wewe ni kama kivuli ya mtu. Kivuli inaingia kila mahali. Ukiingia gizani naingia na wewe, ukitoka na wewe, ukiingia kwa gari na wewe, ukishuka na wewe. Ndivyo ilivyo dhambi ya mtu inamfuata. Ole wako wewe ambao dhambi zinakufuata. Hata kama wewe ni mama unasema umeokoka, umeolewa kwa boma fulani, na bado uko na zile tabia, dhambi za uchawi, itakufuata mpaka kwa hiyo boma umeolewa, na itakuzidisha, itakusurutisha uroge hiyo boma na uiharibu. Kwa hivyo kataa dhambi za kukufatafata. Ndio naona wewe hiyo dhambi na kufuata ya vitina umeshindwa kuiwacha.
Umezoea kama soda ya Coca-Cola. Ukisikia kiu unaitisha. Umezoea kama maji.
Hiyo dhambi itakuua. Ukiona mtu amekataa kuacha kitu, ujue hiyo ndugu yake, wanatembea pamoja. My brother, usiniache. Who are you? I'm a sin. Why you follow me?
You are my brother, you are my sister. That's why I'm following you. Sasa dhambi inaongea na mtu. Haya, let us go. Unaondoka nyinyi wote mnaambatana. Kama ni ya kulewa inakufuata tu. Jumapili wewe ni muokoka, ukitoka tu ya ulevi basi inakufuata tu. Kama ni ya usherati unakuja tu ibada mnyenyekea mtakatifu, ukitoka hiyo mlango dhambi basi inakufuata tu. Kama ni ya kwenda kwa Masai, ukitoka tu ibada pa umeshaenda kuchange nguo, umeenda kwa nabii na umebeba sadaka.
Kwa hivyo tusikie sauti ya Mungu inapotuonya, itatusaidia kuepuka mambo makubwa ambayo yangetupata. Tumejifunza kwa Sodoma na Gomora, walipuuza, akaangalia nyuma, akawa chumvi. Hiyo ni hasara. Tukasikia Kaini na Abel, Kaini akaonywa, hakusikia, akajikuta ametenda dhambi ya kuua. Mwishowe Mungu akamlaani.
Sauli naye pia ni mtumishi,
akapewa aenda uwe asibakishe chochote, akabakisha vitu vizuri na akabakisha yule mfalme. Mwishowe Mungu alimnyang'anya ufalme, na mwishowe Mungu alimwacha akafa vibaya sana na aibu. Tukakuja kwa Agano Jipya, tunajua tena vizuri ya kwamba dhambi za mtu ni dhahiri na zingine zinatangulia kwenda hukumuni, na matendo ya mtu kumfuata. Ujue hata siku ambayo unakufa, hata ukikufa, sio ukiwa hai peke yako ninakufuata, hata ukifa matendo yako
Matendo yako inafanya nini? Maandiko yanasema wazi, kama mtu akifa matendo yake iko na yeye, na hiyo matendo hiyo ndio Mungu atakuhukumu nayo. Hapo hakuna kujadiliana na Mungu. Unajua Mungu nilikuwa mwanakwaya, unajua Mungu nilikuwa natoa sadaka. Hakuna tena kujadiliana. Majadiliano ni sasa hivi, wakati uko hai ndio ufanye uamuzi. Matendo yako mema ndio Mungu atakuhukumu nayo uingie mahali pazuri, na matendo yako mabaya ndio itakupa kibali ya kuingia motoni, na yale mema itakupea kibali uingie wapi? Usiwe manamba wa matatu wanaosema twende. Manamba ni mtu yule Jumapili. Ha? Ha? Sasa mwogopa kuimba ama wewe ni manamba? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo tuchunge sana siku utakapolala, matendo yako itaandamana na wewe,
matendo yako itafuatana na wewe. Mimi sipendi siku ambayo umelala umekata roho. Sasa zile vituko vyote ulikuwa unafanya mbovu na umemaliza miaka mingi kwa wokovu, sasa ndio unabebana nazo. Kama ni ya kuroga usiku, hiyo uchawi hiyo, sio unapewa kwa mtihani kidogo, hebu roga ulikuwa unaroga. Yaani Mungu, watu wamejaa wananiona, roga tu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo tuwe watu wa kutenda matendo mazuri, maana maandiko inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao itafuatana nao. Wakati umelala katika Bwana, matendo yako itafuatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama hautaki matendo mabaya ifuatane na wewe, tafuta Mungu wa kweli akusaidie, akupiganie na kuweke huru. Amen. Ninapomalizia kitabu cha mwisho hii kwa naiwacha hapa 16 Ufunuo 16 Ufunuo Wanadamu 16 Ufunuo 9.
16 Ufunuo 9.
Ndio.
Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu.
Wala Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku kama hujaitukana Mungu utamtukana na hakuna kitu matusi yako itafanya. Wewe ukiambiwa jikoni, ingia tu, sio kukula chips, ni kuungua na kuimba kilio.
Oh, ningejua. Malizia, nimemalizia.